Kwa majina naitwa Salma Haji Mcha, ni spika katika serikali ya wanafunzi Weleni, lakini pia ni kiongozi mkuu wa darasa wa form 6. Kwa mtazamo wangu na niseme kwamba kilele cha siku ya wanawake ambayo itakafanyika tarehe 8 mwezi huu kwamba ni tumepokea ama tunafurahi kwa sababu sasa tunajua kwamba wanawake tutaenda, ni siku yetu ya kujitetea na kujikomboa dhidi ya unyanyasaji, dhidi ya haki zinazotukandamiza, lakini pia dhidi ya mambo mabaya ambayo yanatufanya wanawake tusiendelee. Tunaamini tunaweza. Kama tunaamini tunaweza, basi siku hii ni siku yetu. Wanawake tunafurahi na tunaweza kwa sababu tunapata ile fursa mbele ya viongozi wakubwa katika yani ni viongozi wakubwa katika kujielezea kwamba wanawake tuna lengo letu na malengo yetu kwamba tunahitaji kufika ile 50% ya wanawake katika serikali na katika utawala. Songa mbele kwa sababu tunaye kigezo chetu ambaye ni kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia inatupa matumaini makubwa kwa wanawake kwamba 50% sasa inaanza kufikiwa, kwa sababu sasa tunaona katika uongozi tuna kigezo cha mwanamke ama tusema tunaye mama mchapakazi hodari ambaye ni mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye tunasema ni rais wa nchi hii. Lakini hapo mwanzo ilikuwa hatuko, bado ilikuwa hakuna uongozi huo wa mwanamke anayeongoza katika serikali yetu, lakini sasa hivi tunaamini tunaenda mbele na hiyo 50% tunaifikia ama tutaifikia karibuni, na malengo yetu kama wanawake kuongoza katika nchi yatakuwa yanafikiwa. Nikimtizama yeye najisikia hope, yani naona matumaini kwamba iko siku na mimi nitafikia pale, kwa sababu ni vizuri. Lakini pia tunamuona ni mama mchapakazi, lakini ni superwoman, tuseme kwa yote ni superwoman wa ukweli. Mama Tulia yani yuko vizuri tayari wakati atakaposema hoja zake, lakini ila anatujenga kwamba wanawake kwamba tusiwe ni wenye kuogopa, yani tuwe tunajiamini kwamba ni wanawake ambao tunaweza kusema jambo na wanaume wakatusikiliza na wakasema yes, anasema kweli, au hiki ni sawa na hiki ndicho cha kutetea. Mwambia nikimuona kwanza itakuwa ni moja kati ya ndoto zangu kumuona, kwa sababu sijawahi kumuona hivi. Lakini la pili nitamwambia awe aendelee kuchapa kazi, lakini aendelee kwa sababu akichapa kazi yeye anatupa moyo na anatupa matumaini mazuri.